Let me tell you my story. Nimezaliwa Iringa, Tanzania, huko kijijini Kidabaga. Hapa mjini nimezamia, ndoto zilikuwa kucheza boli, mara ghafla kwa mziki zikahamia. Madadi I'm sorry, swala tano kupenda ulibosiki, kama utani nikaanza kuimba. Mungu swasumani nikakutana na Chibi Musa akanipiga kampani, japo kuna walopinga kwamba sina kipaji. Fitina za ndani ndani, mara inua na vimba, atapendwa na nani huyu mhehe wa Iringa? Nikajipa kimani, ipo siku nitashinda, maana Mola ndo mpaji. Now I make my paper, my paper, and I bless my family. Pole walonicheka nicheka.
Mtazamaji wa Bongo Touch, mbele yako hapa bana, ukitizama hii sura HARMONIZE huyu hapa. So niko naye hapa mbele ili kuweza kuzungumza naye mambo mengi zaidi ambayo huenda nawe unatamani kuyafahamu, lakini kikubwa zaidi ni kukumbusha kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as a Bongo Touch. I go by the name JS. Hivi ndivyo ambavyo napatikana. Bwana mkubwa, natamani sijui nikuite HARMONIZE, sijui nikuite nani, mambo vipi?
Fresh tu, vyovyote ukiniita fresh. Yeah, hujakosea.
Sawa, mi kwa mara ya kwanza nilipokutana na video zako, nilikutana na video zako TikTok. Nikawa naangalia nikasema da, huyu hapa HARMONIZE. Nikawa najiuliza hii ndio TikTok ya HARMONIZE, lakini jina ndo likawa tofauti. Nataka nifahamu kwanza unaitwa nani, unatokea wapi, ili tuanzie hapo.
Kwa majina naitwa Enos Mela. Ya, lakini kutokana na watu walivyokuwa wananichukulia mtaani wananiita, yani wanavyoniita Konde, wananifananisha na Konde, nikaamua kuibadilisha, nikachukulia uhalisia, nikaweka Konde Smela. Ya, ukoo wangu sijaweka mbali, nimeamua niweke karibu, Konde Smela. Ya.
Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Ya, mimi nimezaliwa Iringa. Ya.
Na umekulia Iringa pia?
Na nimekulia Iringa.
Yaani kila kitu umemalizia Iringa.
Kila kitu nimemalizia Iringa, lakini kuna utofauti mmoja tu. Yeah. Utofauti wake ni mamangu alipata mimba Lindi. Yeah.
Kule kule. Okay. Sawa. Ilikuwaje ukafika Dar es Salaam?
Ilikuwa yani kufika Dar es Salaam mpaka nimefika hapa Dar ilikuwa nakumbuka 2010 nimekuja hapa Dar. Nilikuwa tu nimetoroka tu nyumbani nikasema ngoja niende Dar. Nilipokuja huku nikakaa, maisha yakawa yanaendelea. Yeah.
So Iringa ulitoroka?
Yeah, Iringa nilitoroka kweli.
Muonekano wako wa kufanana na HARMONIZE ni muonekano ambao uliujua toka, sijui nisemeje hapa, kwa sababu HARMONIZE naye ametoka, sio kwamba ni msanii wa zamani sana, ni msanii wa hapa karibuni tu. Muonekano wako kutokea Iringa watu walikuwa wanakuchukulia kama HARMONIZE, au ulipokuja Dar es Salaam ndo ikawa kubwa zaidi?
Yaani ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikishangaa. Ni hivi. Yaani tulivyokuwa tunaishi mtaani, maisha tunavyoishi mtaani nini, HARMONIZE alivyotokea. Tangu alivyotokea, sisemi uongo. Tangu alivyotokea watu wakawa wananichukulia hivyo, Konde Boy, Konde Boy, alikuwa ananiita HARMONIZE. Walikuwa wananiita Konde Boy au asiponiita Konde Boy lazima niite Makonde. Lakini mimi naambia sio Makonde, mimi sio Makonde, mimi Muhehe wa Iringa. Yeah. Wakawa wananichukulia tu hivyo, lakini mimi nikaona kwa nini sasa?
Okay, na ukabidi upite naye.
Nikabidi nipite nayo.
HARMONIZE anaimba vipi upande wako?
Yaani mimi kwa kiasi naimba kwa kiasi. Yeah.
Umeamua kufanya kile ambacho anakifanya HARMONIZE kwa sababu unafanana naye, au ni kitu ambacho unakipenda, yani unapenda kuimba?
Yaani mimi hata kutoroka huko Iringa, kutoroka Iringa kuja Dar. Yaani matumaini yangu nilikuwa najua naweza nikaja Dar nikakutana na mtu ambaye yani akanifundisha kuimba, nikaimba naye, lakini nilipofika huku nikakuta mambo tofauti. Yeah, nakuta wasanii wanavimba sana, hata ukimpigia simu, umepata bahati ya kupata namba yake ukampigia simu anavimba sana, yani akisikia tu kitu fulani kwenye swala la kuimba, anakuambia hebu kaa pembeni kwanza, mimi nina mambo yangu. Anakuambia tafuta nani, tafuta uongozi wangu. Sasa unakuta kutafuta uongozi wake ni ngumu sana. Yeah, uongozi unahitaji hela. Unahitaji wewe ukifika pale utoe hela, kama sio hela kuna vitu, baadhi ya vitu yani uvionyeshe. Sasa unakuta uwezo huo una nikaishia tu kukaa kaa tu mtaani. Yeah.
TikTok unaona unatumia sana nyimbo za Harmonize na hata comment pia watu wana comment azifu wanamuona Harmonize. Kwa nini umeamua kutumia sana nyimbo za Harmonize?
Nimeamua kutumia nyimbo za Harmonize kwa sababu mwanzo nimekuambia kabisa nampenda Harmonize kwa sababu yani vile watu wanavyonichukulia na mimi mwenyewe ikabidi nizipende nyimbo zake na kila kitu, yani kiujumla ni maisha yake, napenda maisha yake kiuhalisia, jinsi anavyoishi, jinsi anavyojiweka, na mimi nikaamua kwa nini watu wananiita hivi, acha na mimi niwaonyeshe, na mimi ndo niko hivyo sasa. Yeah.
Unajua inakuwa ni ngumu sana unajua kwa mfano labda wewe ndo unaweza ukawa Harmonize anafanana na wewe, so wewe unafanana na Harmonize. Au kwa sababu tu Harmonize yeye amewahi kutoka.
Hivyo watu wanajua hivyo sababu yeye amewahi kutoka, ndio hivyo. Yeah.
Labda haijawahi kukukata kwamba unajifananishaje na msanii, ishi maisha yako, labda washikaji mtaani na nini kukuchukulia tofauti?
Nichukulie tofauti, ila wao ndo nakuta yani kadri siku zinavyoenda ndivyo wanazidi kuniona kama Harmonize. Yeah, yani anaweza kupita mtaani hivi, unapita zako hivi, unatembea tembea kwa sababu jeshi. Sasa watu hujui. Umeona? Inabidi tu uitikie fresh. Maisha yanaendelea.
So uko rasmi kwenye muziki au unagusagusa?
Rasmi nipo kwenye muziki kwa sababu mpaka sasa hivi meneja yangu yupo. Yeah, tuseme ni uongozi upo ambao unanisimamia kwa sababu sasa hivi at least kwenye mafanikio ambayo nilikuwa natarajia yameanza kuonekana kidogo. Lakini natamani isiwe hapa tu, yani natamani nifike mbali zaidi.
Unajua washafanana sana watu wengi sana na mastaa, lakini inakuwa ni ngumu kwa mtu ambaye anafanana na star kutoka. Yaani wengi ukikuta anafanana na star fulani labda atafanya mambo mengine. Kwa nini wewe umeamua kuchagua kupambania kwenye muziki? Kwa sababu tayari kuna nembo yako, yani kuna mtu ambaye ana sura yako, umenielewa, anafanana kabisa na wewe. Tuseme basi wewe ndo yani Harmonize ndo anafanana na wewe. Wewe umeamua kufanya kile kitu ambacho tayari mtu ametoboa. Inakuwa ni ngumu sana. Kwa nini wewe umeamua kuifanya hivyo?
Nimeamua kufanya hivyo kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye nampenda sana. Kwa yani nimeamua kufanya hivyo kwa sababu nimeona nikiposti clip za kucheza cheza na kuimba imba hazimfikii. Inawezekana nikiimba naweza kumfikia sababu naweza nikawa listi ya wasanii pia. Yeah.
So unatamani kuwa chini ya Harmonize pia?
Ikitokea sawa.
Ushakutana naye?
Bado sijakutana naye na sijajua kama atakuwa ameziona klipu zangu au la. Lakini mimi najua yule ni msanii mkubwa na ni mtu ambaye anafuatilia mitandao na ana watu wengi ambao wamemzunguka, aidha wanaweza kama wamemwambia lakini amekausha tu, lakini sijajua. Yeah.
Unajua kuanzia kimo ya, yani mtazamaji wa Bongo Touch ukimtizama bwana Innocent hapa, ino nini? Ino Konde?
Konde Smela.
Konde Smela. Ukimtizama hapo ukiangalia sio tu muonekano hadi yani kimo, unajua Harmonize ni mfupi, kwa hiyo sio kwamba ni So hem tuzungumze kidogo kwanza hapa. Naona yani muonekano wa Harmonize kwa mtaniambia pia, lakini mimi kwa asilimia kama 70 hivi naweza nikamweka hapa Harmonize. Wewe sijui mtazamaji una asilimia ngapi? Kwa watazamaji ambao sasa wanatamani hata angalau kusikia kweli huyu nalisahau jina lako Konde Smela ni naye pia ana kipaji cha kuimba na vitu kama hivyo.
Konde Smela.
Unaweza kutupa kionjo kidogo angalau tukakuweka sasa huku na ukapata majeshi yako na wewe.
Yeah, naweza kukuimbia kidogo.
Tupe bwana, tupe.
Yo, nakupenda ndo maana mimi nakea, unanichanganya fungu nyanya umefungasha kwa dela. Uloto uloto, wapinzani wapambe twawakera, wanapotezana. Hivyo yani. Ilipeleka mwanzo kale. Yo.
Oya, sikenyewe hapo kabisa. Bana, sasa tuzungumze project zako zikoje kwa sasa hivi, labda una plan ya kufanya vitu gani sasa, mbali na kwamba tumeshafahamu upo kwenye muziki, una plani zako zikoje pamoja na management yako?
Yani plani zangu ni kwenda mbali zaidi. Ni kwenda mbali zaidi. Na ikiwezekana, yani kwa sababu Yaani mimi napenda vile vitu ambavyo yeye HARMONIZE anafanya na mimi lazima nipite navyo hivyo yani. Yaani kama hata kwenye vita lazima niingie. Yeah.
Uko tayari kuingia kwenye vita?
Kwa sababu ukitaka kuwa mwanajeshi lazima na wewe upitie mafunzo, umeona? Kwa hiyo yale mafunzo mpaka sasa hivi nishapitia nadhani. Ya, na nishapitia. Kwa hiyo nadhani hata nikiingia kwenye muziki, nimeshaingia tayari kwenye muziki. Najua nitaweza kupambana. Nitaweza kupambana. Kwa sababu mimi napambana kutokana na kiongozi wangu ambaye yuko mbele. Najua anapambana vipi na amepambana vipi mpaka watu wakampenda, na mimi lazima nipambane hivyo ili watu wanipende. Yeah.
Vipi kuhusiana, nataka tuzungumze kuhusiana labda na ulishawahi kupata mwanamke kwa sababu ya muonekano wa HARMONIZE akajua huyu konde huyu?
Yeah, nawapata, lakini kutokana na mimi nipo kikazi zaidi huwa nawapotezea. Yeah, huwa nawapotezea kwa sababu wanaweza kukupotezea mipango yako mingi. Mtu anaweza akakuganda, bwana, usiende huko, achana na mambo haya. Lakini mimi mchongo wangu ni mmoja tu, kuwa jeshi. Yeah.
Sawa. Ile unazunguka kutafuta kwamba nitapata wapi mtu wa kunisaidia labda kuimba na vitu kama hivyo. Ilikuwaje ukakutana na watu ambao wakaamua kukushika mkono?
Kwanza nilivyotoka Iringa, nilivyokuja Dar sikuwa na mwenyeji. Yeah, nilikuwa na raha zangu Kariakoo. Kariakoo nilifikia Ubungo kipindi kile mabasi yanapaki Ubungo. Nikalala Ubungo, nikalala Ubungo, kuna wanangu pale nikawakuta, akaniambia mwanangu wewe, twende zetu Kariakoo. Nikafika Kariakoo hivyo tukawa ni marafiki marafiki na mshikaji mmoja hivi, tukawa tunalala zetu Kariakoo, tunalala tunalala, maisha yakawa yanaendelea. Yeah, sina kazi, nikawa tu najishughulisha tu, nikiona mtu anapita na ananiambia oya, namuuliza oya vipi, unafanya maisha gani? Ananielekeza, ananiambia basi naomba tuwe pamoja. Hivyo yani watu wakawa wananisupport hivyo mpaka nikaja nikapata chumba, nikawa naishi hivyo kwenye chumba. Nikapata vihela, nikawa jiwekeza na mimi kwenye chumba changu. Yeah.
Sawa. Ukitizama kile ambacho anakifanya HARMONIZE, unakuwa inspired na ndio maana na wewe umeamua kuweka mizizi sana kwenye nyimbo. Unahisi kuna tundu la kutoboa?
Tundu la kutoboa lipo. Tundu la kutoboa lipo kwa sababu mtu ambaye mimi namgeza na alafu pia nafanana naye ni mtu ambaye ana vitu vingi plani, yani ana plani nyingi sana. Ana plani nyingi sana. Na angekuwa ndo kiongozi wa vita, angekuwa ashashinda vita nyingi sana. Yeah.
Hauhisi kama labda unajua, hauhisi kama labda HARMONIZE anaweza akakubania kwamba jamaa anafanana na mimi afu anaimba, inaweza ikawa ina competition fulani hivi ikaleta ikawa so fresh kwenye industry ya muziki?
Yeah, hiyo inatokea, lakini mimi nachoangalia mimi ni kumpenda yeye. Yeah. Lakini ninachokiona kwake, yeye sio mtu wa yani wa kukunja. Yeye sio mtu wa kukunja. Ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye peace cha kwanza. Yeah.
Una mashabiki wako saizi?
Mashabiki wapo kwa asilimia. Yeah.
Unaweza ukaandaa hata na show kabisa. Au ndo mtaani mtaani?
Mtaani mtaani tu.
Na mtaani wenyewe wanakuchukuliaje? Yaani wanakuchukulia tu kawaida normal person au wanakuchukuliaje?
Mtaani kiukweli wananichukulia kama yani wananichukulia tu kama mtu mkubwa. Wananichukulia kama mtu mkubwa kwa sababu najua HARMONIZE sio mtu mtoto, sio mtu wa kitoto. Yaani mtu mkubwa. Kwa vile mimi ninavyofanana naye ndivyo watu na mimi wananichukulia vile vile yani.
Labda watu hamna mtu ambaye ametokea akasema kwamba labda wewe ni ndugu yake na HARMONIZE na nini na vitu kama hivyo.
Wapo watu wengi wametokea wananiambia hivyo, lakini mimi naambia tu ukweli. Hapana, tuna undugu, lakini hivyo tumefanana tu. Binadamu duniani ni wawili wawili. Yeah.
Labda wewe kuamua labda kusema sasa hapa nafanana na HARMONIZE, labda nimuulize mama vizuri.
Yeah, nishawahi kumuuliza. Nishawahi kumuuliza kwa sababu mimi ndio maana nimekuambia mwanzo nikakwambia hivi. Mamangu alipatia ujauzito akiwa Lindi.
Unajua kipindi hicho kule kijijini ilikuwa hali ngumu, hali tete, umeona. Akawa anaenda kufanya kazi, kuna watu walikuwa wanapasua pasua mbao kule Lindi. Kwa hiyo wao wakawa wameenda kama ni watu wafanya kazi kama wa kuchota chota maji, kupika, na yeye ndiko alikopatia ujauzito huko. Ya, ndipo alipotoka kule akaja Iringa. Iringa ndo kwa wazazi wake nikazaliwa. Ya, lakini hakuweza kuniambia baba yangu direct ni nani na wala sijawahi kumfahamu mpaka leo. Lakini ndo HARMONIZE nilivyomuona watu wakawa wananifananisha naye, nikawa nimemuuliza mawili matatu, akaniambia hapana, sifahamu chochote kwa sababu yule mtu mimi mwenyewe sikuweza kumfahamu vizuri. Yeah.
So babako mpaka leo hii hujamuona?
Babangu mpaka leo hii simjui na nadhani hata mamangu mwenyewe atakuwa hamfahamu pia. Yeah.
So mamako ulimwacha Iringa lakini anajua upo Dar es Salaam.
Yeah, kwa sasa hivi anajua. Japokuwa mwanzo nilitoroka lakini sasa hivi anajua kama mwanangu yupo Dar. Yeah.
Sawa bana, Konde Smela. Yeah, Konde Smela bana. Auhisi kama kutumia hilo jina baadaye unaweza ukashangaa umetoboa afu ukasema da, kwa nini nijiita Konde Smela afu watu tayari wameshazoea. Sasa nafanyaje? Afu ushatoboa sasa. Uhisi kama baadaye inaweza ikakuharibia?
Haiwezi kaniharibia kwa sababu angalia hata wasanii waliopo kwa sasa. Alikuwa anaitwa HARMONIZE. Akaja akaitwa Tembo. Akaja akaitwa Jeshi. Yote ya kwake. Na msumbuki ukiandika Jeshi anakuja yeye, ukiandika Tembo anakuja yeye, ukiandika Bakhresa anakuja yeye. Yeah.
Ukiandika Konde anakuja.
Anakuja yeye.
So hata wewe kama utabadilisha itabaki vile vile.
Kama nitabadilisha itabaki vile vile, kama nitafanya kazi nzuri itabaki kwa kazi nzuri tu. Yeah.
E bana, nafikiri hizi stories zinatosha sana. Sasa watu wanakupataje kwenye mitandao yako ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii ukiandika kwa mfano YouTube, ukiandika Konde Smela unanipata. TikTok Konde Smela pia unanipata. Instagram Konde Smela unanipata. Yaani mitandao yote kiujumla unanipata kwa Konde Smela. Yeah.
Sawa. Sisi hatuwezi kumaliza hivi hivi. Tulipata kionjo chako. Najua sidhani kama utakuwa hujui nyimbo hata moja ya HARMONIZE. Walau unajua sisi watu wa media bana, ili tulifanye jambo lio kubwa lazima tuanze kulinganisha humu yamo na mule yamo. E bana, tupe hata kionjo kidogo kidogo sana.
Let me tell you my story. Nimezaliwa Iringa, Tanzania, huko kijijini Kidabaga. Hapa mjini nimezamia, ndoto zilikuwa kucheza boli, mara ghafla kwa mziki zikahamia. Madadi I'm sorry, swala tano kupenda ulibosiki, kama utani nikaanza kuimba, Mungu swasumani nikakutana na Chibi Musa akanipiga kampani, japo kuna walopinga kwamba sina kipaji. Fitina za ndani ndani, mara inua na vimba, atapendwa na nani huyu mhehe wa Iringa? Nikajipa kimani, ipo siku nitashinda, maana Mola ndo mpaji. Now I make my paper, my paper, and I bless my family. Pole walonicheka, nicheka. Ivan.
Oya. Oya. Wa Enos Konde Smela.
Yes.
Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako. Mimi nakuombea ukaze, uendelee kutengeneza muonekano na vitu kama hivyo. Mungu atakubless sana.
Yeah, na mimi mwenyewe nahitaji watu kama wewe wanaoniombea, na mimi mwenyewe nawaombea wale watu ambao wananitafuta kwa ajili ya interview, kwa ajili ya kunisapoti. Yeah, hivyo yani nafurahi sana. Yeah, hata meneja yangu najua akiona mimi nafanya kitu kizuri inakuwa yeye mwenyewe pia moyo wake, yeah, unafurahi, anasema bwana, ngoja niendelee sababu hapo unaponiona sawa, sijavaa mwenyewe, sijaweza kuja mwenyewe, yeye ndo kila kitu. Yeah, nahakikisha nakuwa Konde na nakuwa jeshi.